Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunakwenda kumalizia somo letu kwa sababu haikuwa na maana kwamba tunakwenda kujifunza kitabu cha Samueli. Tulisema tunakwenda kuiangalia maisha ya Samueli. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Samueli wapo watu wengine kama ambavyo utakuta kuna Samuel, kuna Sauli, kuna Daudi, lakini sisi nia yetu ilikuwa ni Samueli. Tulitaka tuyafuatilie maisha ya Samueli, tuone jinsi ambavyo na sisi yanatusaidia katika maisha yetu. Kwa leo tunakwenda katika ile Samueli wa kwanza sura ya 8. Samueli wa kwanza sura ya 8 ndipo hapo tutakapokwenda kuanzia. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya jioni nyingine tena Bwana, ambapo umetupa watoto wako, tuko nyumbani mwako. Tumekuja ili tujifunze kutoka kwako. Tumekuja ili tuweze kula na kunywa kutoka mezani kwako. Karibu Roho Mtakatifu utawale. Karibu Roho Mtakatifu utamalaki. Karibu Roho Mtakatifu utufundishe. Asante kwa sababu utanifundisha, utawafundisha watoto wako. Asante kwa sababu utasema na maisha yangu. Asante kwa sababu utanitumia kama chombo chako. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Chukua nafasi Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Amina. Kwa hiyo katika hii Samueli wa kwanza sura ya 8, kitu cha kwanza ambacho tutakwenda kukiona ni Israeli wanataka mfalme. Israeli wanataka mfalme. Twende tukasome ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 8, tusome mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Hata Samueli alipokuwa mzee, aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wa pili Abia. Walikuwa waamuzi katika Beersheba, ila wanawe hawakuenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama. Wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba ulifika wakati huyu mtumishi wa Mungu Samueli akawa amezeeka. Baada ya kuona amezeeka, akaona kwamba watoto wake wamsaidie katika shughuli zingine. Kwa hiyo kazi mojawapo aliyowapa ni kazi ya kuwa waamuzi. Walikuwa waamuzi. Kazi ya waamuzi katika kipindi kile, walikuwa wanasimama kama viongozi wa jeshi, walikuwa wanasimama pia kama mahakimu. Ndizo kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na waamuzi. Kwa hiyo nafasi ya watoto wa Samueli ilikuwa tofauti na ya watoto wa Eli. Watoto wa Eli wao walichukua nafasi ya ukuhani. Ukuhani ambapo walikuwa wanasimamia madhabahu. Lakini hapa tunaona kwamba Samueli aliendelea kusimamia madhabahu yeye mwenyewe. Ila hawa watoto akawaweka wamsaidie kwenye nafasi ya waamuzi. Tunaona kwamba Biblia inatuambia kwamba hawakwenda vema au hawakufuata ile njia ya baba yao ya unyofu, ya kumhofu, kumpenda na kumcha Mungu. Walianza kwenda kinyume, hasa kwa kupokea rushwa. Kama mtu amekuja na mashtaka, walikuwa wanapokea rushwa ili kwamba kwa maana hiyo, maana yake ni kwamba wanaamua maamuzi kinyume na ilivyostahili, lakini nia yao ilikuwa tu ni kupokea faida, wajipatie faida. Kwa hiyo hawa ni watoto wa Samueli. Sasa tunachokiona hapa, wazee wa Israeli wakawa wamekusanyika. Walipokusanyika wakamwendea Nabii Samueli kumwambia, Bwana, kwa sababu wewe umezeeka, tunaomba utupatie mfalme. Tunaomba utupatie mfalme.
Nabii Samuel yeye alikuwa akifanya kazi katika nafasi tatu. Alikuwa anafanya kama mwamuzi, alikuwa anafanya kama nabii, alikuwa anafanya pia kama kuhani. Kwa hiyo wakamwambia, tunaomba utupatie mfalme. Biblia inatuambia kwamba neno hili kwa kweli wala kutaka mfalme lilikuwa baya machoni kwa Samueli. Lilikuwa baya machoni kwa Samueli. Sasa kwa nini lilikuwa baya machoni pa Samueli? Ni kwa sababu Samueli alikuwa ni mtu anayemfahamu Mungu. Samueli alifahamu neno la Mungu. Samueli alifahamu mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Samueli alikuwa anaelewa kupitia neno la Mungu ya kwamba hili taifa la Israeli ni taifa ambalo Mungu alijichagulia, alilitenga liwe la kwake, ili kwamba kupitia taifa hilo atembee pamoja nao, atukuzwe katikati yao, aonyeshe uweza nguvu zake katikati ya hilo taifa. Alikuwa ni watu ambao amejichagulia. Kwa hiyo aliamua kwamba yeye atakuwa ni mfalme wao, yeye atakuwa ni kiongozi wao. Katika vita atawapigania, atahusika na mahitaji yao yote kwa sababu ni taifa lake. Na tunaona kabisa haya alimwahidi Abraham kule mwanzo kabisa. Alikuwa amemwahidia hivyo. Kwa hiyo akaja akayatimiza sasa walipozaliwa hawa watoto wa Yakobo. Ndipo tunaona Mungu anakuja kuyatimiza. Lakini ni kitu ambacho alikuwa ameshakiahidi katika kile kitabu cha Mwanzo. Hebu turudi pale kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, twende kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Mwanzo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mwanzo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Unaona? Hapa alikuwa akimwahidia Abraham. Twende ile sura ya 28 hapo hapo kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 28. Tutasoma mstari wa 10. Mwanzo 28 mstari wa 10, alafu tutaruka tutaenda mstari wa 13 mpaka wa 15. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Mstari wa 13. Na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kabisa jinsi ambavyo Mungu alikuwa ameahidi. Na kwenye ile sura ya 15 mstari wa kwanza tunaona anasemaje hapo? Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likisema, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Kwa hiyo hayo ndiyo maneno ya Mungu ambayo alikuwa anaendelea kuongea na Israeli, kuwaonyesha jinsi ambavyo ni taifa alilolichagua. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kwa hiyo kupitia taifa hili Mungu alitegemea angejulikana, angetukuzwa na mataifa mengine wangetambua ya kwamba yuko Mungu aliye hai katikati ya taifa la Israeli. Kwa hiyo haya Samueli aliyafahamu kupitia neno la Mungu. Maana kupitia kwake neno la Mungu likawa limefunuliwa, neno la Mungu lilikuwa ni dhahiri, mafunuo yalikuwa halisi. Mungu alikuwa akimfunulia, analifanya neno la Mungu linakuwa hai kwake. Sasa hawa wana wa Israeli walipokuja sasa na kumwambia tunataka mfalme, Samueli alijisikia vibaya sana. Maana alielewa na kutambua ni nini wanataka na madhara yake. Alijua kwamba wanaposema wanataka mfalme, maana yake wamechoka kuwa chini ya ufalme na chini ya maongozi ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana hili jambo lilionekana kwake kuwa baya. Akaona sasa hili taifa la Israeli sasa linakwenda wapi? Kama linafika mahali pa kusema hawamtaki Mungu ila wanataka mfalme mwanadamu, mwanadamu mwenye mapungufu, haya mambo yatakuwaje? Kwa hiyo alijisikia vibaya sana Samueli. Kwa kweli akaamua tu kulipeleka mbele za Bwana, lakini ni jambo ambalo hakulifurahia wala hakulipenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa labda tuangalie hivi. Je, ni kweli Mungu alikuwa ameahidi huko nyuma kuwapa Israeli mfalme? Lilikuwa liko katika mpango wa Mungu na katika ratiba ya Mungu, Mungu kuwapa Israeli mfalme? Jibu ni ndio, lakini ule haukuwa wakati wa Bwana. Mungu ndiyo aliahidi kuja kuwapa mfalme, lakini ule ulikuwa sio wakati, ulikuwa haujafika wakati wa Mungu kuwapa Israeli mfalme, kwa sababu alikuweko huyu mtumishi wa Mungu Samueli ambaye alikuwa analiongoza vema hili taifa. Bwana Yesu asifiwe. Maana lilielekeza, lilirudi katika hali ya kumpenda Mungu, katika hali ya kumcha Mungu na katika hali ya kumhofu Mungu. Kwa hiyo haukuwa wakati ambao ni sahihi kwa wao kuachana na maongozi ya kimungu na kutaka maongozi ya mfalme mwanadamu. Tukisoma katika ile Mwanzo 48, 49 samani. Mwanzo 49 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10. Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba, kutoka katika mawindo mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria katika miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii. Hapa tunamuona ni mzee Yakobo wakati anawabariki watoto wake. Alipofika kwa Yuda, tunaona hapa inatamkwa ahadi ya ufalme ya kwamba kutokana na uzao wa Yuda huko ndiko kutakuwa na kiti cha enzi na mfalme atatoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kweli ilikuweko ahadi ya kuja kupatikana mfalme, lakini ule wakati ambapo Israeli wanataka mfalme haukuwa wakati wenyewe wa kuhitaji mfalme. Kwa hiyo tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kwamba ni muhimu, ni vema kungoja wakati wa Bwana. Mungu anaweza akawa amekuahidia vitu. Kuna mambo Mungu anaweza akawa amesema na wewe, lakini ni muhimu ungoje wakati wa Bwana. Usiharakishe kutaka mambo yaende vile unavyotaka wewe, yafanyike kwa wakati na muda unaotaka wewe. Tukifanya hivyo tunakosea. Mungu wetu ndiye anayejua wakati upi atufanyie kitu gani na kwa wakati upi afanye nini. Kwa hiyo Mungu anaelewa wakati sahihi wa sisi kutupeleka mahali pale ambapo ametuahidia ile baraka ambayo amekwisha kuitamka. Kwa hiyo sisi kama watoto wake ni vema kungoja wakati wa Bwana. Tunapaswa kungoja wakati wa Bwana, wala tusitafute njia zingine zisizo sahihi ili kuhakikisha kwamba tunafikia kile ambacho Bwana amesema. Oh, kwa sababu Bwana amesema, unatafuta njia zozote. Ukifanya hivyo unakosea, unakwenda nje ya mpango wa Mungu. Katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3, Maombolezo sura ya 3 mstari wa 25 mpaka wa 26.
Maombolezo sura ya 3 mstari wa 25 mpaka wa 26, neno la Mungu linasema, Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Tunapaswa kumngojea Bwana kwa utulivu. Ni vema tumngoje Bwana kwa utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo twende tukaangalie mwitikio wa Mungu juu ya jambo hili. Turudi pale pale kwenye Samueli wa kwanza ile sura ya 8. Samueli wa kwanza ile sura ya 8, twende tukaanze ule mstari wa 7. Mstari wa 7 mpaka wa 9. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi ili nisiwe mfalme juu yao. Kwa kadri ya matendo yote walionitenda toka siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutenda wewe. Basi sasa isikilize sauti yao, walakini uwaonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakaye wamiliki. Kwa hiyo tunaona Mungu anamwambia mtumishi wake Samueli kwamba wasikilize hawa watu. Sio kwamba wamekukataa wewe, ila wamenikataa mimi. Ni kweli kwa kutaka mfalme, manake ni kwamba walikuwa wanamkataa Samueli. Hawamhitaji tena Samueli aendelee kuwa mwamuzi wao. Hawamhitaji tena Samueli aendelee kusimamia nafasi ile. Walitaka mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu anamwambia mtumishi wangu, sio tu kwamba wamekukataa wewe, lakini wamenikataa mimi. Mimi ambaye nimekuweka wewe. Kwa sababu ni bora wangesema, mtumishi wa Mungu, sasa hivi umezeeka. Unawaona na watoto wako jinsi wanavyoenda. Unaonaje, nenda mbele za Bwana. Bwana kuonyeshe ni yupi anayestahili, ili kwamba huyo mtu uanze kumfundisha na kumwandaa kwa ajili ya kuchukua nafasi yako, ili kwamba mwisho wa siku aje atuongoze tuendelee kwenda katika hali ya kumpendeza, kumhofu na kumcha Mungu. Lakini wao walikwenda moja kwa moja wakasema tunataka mfalme. Kwa hiyo Mungu akamwambia, Bwana, wasikilize kila wanalolisema. Ila akamwambia, lakini waonye, waeleze kwa habari ya tabia, desturi za huyo mfalme atakaye wamiliki. Huyo mfalme wanayemtaka atakuwaje? Waambie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Samueli alifanya kama ambavyo Mungu alimwambia. Kwa hiyo akawaeleza kwa habari ya tabia ya mfalme ambaye anakwenda kuwamiliki. Tabia hizi zimefunuliwa hapa hapa kwenye hii Samueli wa kwanza sura ya 8 kuanzia mstari wa 10. Kuanzia mstari wa 10 anasema, naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka maneno yote ya Bwana akasema, mfalme atakayewamiliki ninyi atakuwa na desturi hii, atatwaa wana wenu na kuwaweka kwake, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbele ya magari yake. Naye atawaweka kwake kuwa maakida juu ya 1000 na maakida juu ya 50, na wengine atawaweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kufanyiza zana zake za vita na vyombo vya magari yake. Na binti zenu atawatwaa kuwa wafanyaji wa marhamu na wapishi na waokaji. Atatwaa makonde yenu na mashamba yenu ya mizabibu na ya mizeituni, yale yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Naye atawatoza ushuru wa mbegu zenu na wa zabibu yenu, awape maakida wake na watumishi wake. Atatwaa watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe zenu walio wazuri sana na punda zenu, naye atawatia katika kazi zake mwenyewe. Atawatoza fungu la 10 la makundi yenu, nanyi mtakuwa watumwa wake. Nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia. Bwana asiwajibu siku ile. Walakini Hao watu wakakataa kuisikiliza sauti ya Samueli, wakasema sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote. Tena ili mfalme wetu atuamue, tena atoke mbele yetu na kutupigania vita vyetu. Samueli akayasikia maneno yote ya watu, akayanena masikioni mwa Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti yao ukawafanyie mfalme. Kisha Samueli akawaambia watu wa Israeli, enendeni kila mtu mjini kwake. Unaona ili taifa la Israeli jinsi lilivyokuwa. Samueli aliamua kuwaeleza kinagaubaga huyu mfalme mnayemtaka namna ambavyo atakuwa. Akawaeleza zile tabia. Kiukweli hazikuwa njema, na ni tabia ambazo hawakuwa wamezizoelea, sio maisha waliokuwa wameyazoelea. Akawaeleza, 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 lakini mwisho wa siku tunaona bado waliendelea kung'ang'ania. Wakasema sisi tunataka mfalme, halafu wakaongeza kusema ili sisi nasi tufanane na mataifa yote, ili mfalme wetu atuamue tena atoke mbele yetu na kutupigania vita vyetu. Yaani walisahau kabisa jinsi ambavyo Mungu aliwapigania kwa mataifa na majeshi makubwa wakati walipokuwa wakitoka Misri kuelekea Kanaani. Walikutana na majitu, walikutana na mataifa ya kuogopesha, lakini Mungu alikuwa upande wao, alikuwa anawapigania. Ni kwa sababu tu alikuwa hasimami akaonekana kama mtu, lakini alikuwa akipigana, alikuwa anawapigania, ndio maana walishinda. Unaona eh? Lakini hapa wanasema tunataka tufanane na mataifa mengine. Wamesahau ya kwamba wao ni tofauti, ni watu special, ni watu waliochaguliwa ili kwamba Mungu atembee katikati yao, Mungu aonekane katikati yao. Ni watu waliopata upendeleo. Hicho walikisahau, wakakipigia teke mbali, wakasema tunataka tufanane na wale wengine. Mungu akasema wape. Akamwambia Samueli wape. Kama wanavyosemaga mtoto akililia wembe mpe. Ndivyo ilivyokuwa kwa hawa wana wa Israeli. Sasa labda hapo ni pause kidogo. Hivi sisi tuliookoka tunaweza kwa namna moja au nyingine tukafanana nao au hapana? Kwamba hao kwa kweli walichokifanya tunawashangaa. Walifanya vitu ambavyo si vya kawaida. Nataka nikwambie ni mambo ambayo hata leo yanafanyika ndani ya kanisa la Mungu. Yanafanyika ndani ya kanisa la Mungu. Yanafanyikaje? Ni kwamba ni hivi. Sisi ni milki ya Mungu. Sawa eh? Sisi ni milki ya Mungu, tumetengwa kwa ajili yake. Sisi ni watoto wa Mungu. Kwa Mungu ni baba yetu. Sawa eh? Ndivyo anavyotuelewa hivyo, na sisi tunapashwa kujielewa hivyo. Twende hebu tukajikumbusha. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Umeona hizo sifa tulizonazo? Sisi ni mzao mteule. Sisi ni watu wa milki ya Mungu. Tunamilikiwa na Mungu. Sawa eh? Twende Injili ya Yohana sura ya kwanza. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 13. Anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiwa jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio sisi. Sasa baada ya kuwa sisi tumeokolewa, baada ya kuwa tumeshazaliwa, tumefanyika watoto wa Mungu, tumechaguliwa, tumetengwa kuwa watu wa miliki ya Mungu, Ni kwamba Mungu alichokifanya ni kwamba ametuacha hapa hapa duniani, sawa eh? Hakutaka kutuhamisha kwamba ile ukiokoka tu rudi nyumbani mwanangu, rudi nyumbani mwanangu. Ila ametuacha hapa hapa duniani, tuendelee kukaa hapa hapa duniani. Lakini tunapaswa kujielewa ya kwamba sisi tuko ulimwenguni, lakini sisi si wa ulimwengu huu. Tunaelewana eh? Tuko ulimwenguni, lakini sisi sio wa ulimwengu huu. Na tuangalie katika ile Injili ya Yohana sura ya 17. Injili ya Yohana sura ya 17. Hayo ni maombi ya Yesu. Tusome ule mstari wa kwanza, kisha tutaruka tutaenda mstari wa 11, halafu baadaye tutaendelea 15, 17. Mstari wa kwanza anasema, maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Mstari wa 11, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Mstari wa 15, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Mstari wa 20, si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sisi tuko ulimwenguni, lakini sisi sio wa ulimwengu. Kwa hiyo kumbe ni muhimu kujielewa na kujitambua kwamba pamoja na kwamba uko ulimwenguni, wewe sio wa ulimwengu. Kwa maana hiyo sasa tunatakiwa kuenenda sawasawa na mwito wetu. Tunatakiwa kuenenda kama watoto wa Mungu. Tunatakiwa kuenenda kama watu tulio chini ya milki ya Mungu, tunaomilikiwa na Mungu. Lakini hatupaswi kuenenda kama wana wa ulimwengu wanavyoenenda, kwa sababu sisi ni watofauti. Sisi ni watofauti. Lakini sasa unakuta kwamba kuna changamoto zinatokea. Unakuta kabisa mtu ni mwana wa Mungu, anatamani aenende kama wana wa ulimwengu wanavyoenenda. Ndio inarudi kama vile vile wana wa Israeli walivyotamani kuwa na mfalme kama mataifa mengine yalivyo na wafalme. Kwa hiyo na sisi tunapoamua kufika mahali kutamani maisha na mwenendo wanayofanya watu wa ulimwengu, kwa namna moja au nyingine tunafika mahali pa kusema tumechoka kuwa watoto wa Mungu, tumechoka kuendelea kuwa chini ya miliki ya Mungu, tunatamani na sisi tuwe na uhuru, tuendelee kama hawa wengine wa ulimwengu wanavyoenenda. Na jambo hilo sio jema. Jambo hilo sio zuri. Mungu anapotuona tunafika mahali hapo hajisikii vyema, kwa sababu watu wa Mungu ametugharamia. Ili mgharimu Yesu kifo cha msalaba ili kutukomboa na kuturudishia ile hali yetu ya wana wa Mungu. Maana Adamu alikwisha kuipoteza pale katika bustani ya Eden. Mahusiano yalikwisha kufa, yalikwisha haribiwa kabisa. Sasa leo Bwana Yesu alienda pale msalabani, ametununua, ametufanya sisi ni watu wa miliki yake, ametukomboa kwa ile damu ya thamani. Na kiukweli ni mwaminifu. Anatulinda, anatutunza. Yaani baraka nyingi mno anatupatia. Lakini bado huwa tunatamani kuona kama hawa wana wa ulimwengu wanafaidi. Kuna vitu ambavyo wanafaidi kuliko sisi. Kwa hiyo tunatamani kwamba hiki na mimi ningelikifanya, hiki na mimi ningelifanya ili nifanane nao. Na wakati mwingine ukiwa pamoja nao unaona kwamba mimi watanionaje sasa, mimi naonekana niko tofauti. Kubali uonekane tofauti kwa sababu wewe sio wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Ushauri wa neno la Mungu uko katika ile kitabu cha Warumi. Warumi 12.
Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Lakini tukiangalia pale sura ya kwanza hiyo hiyo Warumi, sura ya kwanza mstari wa 28, tunaona kwamba anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Tunaona wale wana wa Israeli kwa sababu walimkataa Mungu, mfalme aliwaacha wakaenda wakapata mfalme. Na sisi tunapofika mahali anatushauri hatutaki kusikia, inafika mahali basi anatuacha. Lakini ebu Mungu atusaidie tusifikie huko. Bwana Yesu asifiwe. Tusifikie huko. Kwa hiyo ni muhimu watu wa Mungu leo tuchague kuisikia sauti ya Bwana inapotuonya, inapotuelekeza ya kwamba yako madhara. Tunapoamua kurudia tena kule duniani, tujue kabisa tutaukosa ufalme wa Mungu, tutatengwa na Mungu wetu. Tuyasikie yale maonyo. Israeli walielezwa tabia na desturi za yule mfalme, lakini wakasema pamoja na hayo sisi tunataka mfalme. Sisi tusiwe watu wa jinsi hiyo. Tusiwe watu wa jinsi hiyo. Leo tuisikie sauti ya Bwana, tusikie mashauri, tusikie maonyo, ili kwamba tuendelee kubaki katika mstari wa kuwa watoto wa Mungu, watoto wapendwao, wanaoongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Twende hotuba ya Samueli. Hotuba ya Samueli wakati anapoachia uongozi. Twende katika Samueli wa kwanza sura ya 11. Samueli wa kwanza sura ya 11. Tutasoma ule mstari wa 14 mpaka wa 15, halafu tutaingia ile sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa watu kwa sababu waling'ang'ania, Samueli aliweza kuwapatia mfalme ambaye ni Sauli. Kwa hiyo akawa amewapatia mfalme ambaye ni Sauli. Sasa kwa sababu tayari aliwapatia mfalme ambaye ni Sauli, kwa hiyo sasa ikabidi kwamba sasa Samueli aachie madaraka kwa Sauli ili kwamba Sauli aweze kufanya kazi kama ambavyo wanataka hawa watu. Sasa lakini kabla hajaachia, hebu tuisikilize hii hotuba yake. Kisha Samueli akawaambia watu, haya na twendeni mpaka Gilgali ili tuimarishe ufalme huko mara ya pili. Na watu wote wakaenda Gilgali. Akamtawaza Samueli mbele za Bwana huko Gilgali. Wakachinja sadaka za amani mbele za Bwana, na huko Sauli na watu wote wa Israeli wakafurahi sana. Kisha Samueli akawaambia Israeli wote, angalieni, nimeisikiliza sauti yenu katika hayo yote mlioniambia, nami nimemtawaza mfalme juu yenu. Basi sasa angalieni, mfalme anakwenda mbele yenu, na mimi ni mzee mwenye mvi. Tena tazameni, wana wangu wako pamoja nanyi, nami nimekwenda mbele yenu toka ujana wangu hata leo, nami nipo hapa. Basi mnishuhudie mbele za Bwana na mbele za masihi wake. Nilitwaa ng'ombe wa nani? Na nilitwaa punda wa nani? Au ni nani niliyemdhulumu? Ni nani niliyemwonea? Au mkono wa nani? Au kwa mkono wa nani nimepokea rushwa inipofushe macho? Nami nitawarudishia ninyi. Nao wakasema, Hukutudhulumu wala hukutuonea wala hukupokea kitu kwa mkono wa mtu awaye yote. Akawaambia, Bwana ni shahidi juu yenu na Masihi wake ni shahidi leo ya kuwa hamkuona kitu mkononi mwangu. Nao wakasema, yeye ni shahidi. Samueli akawaambia watu, ni yeye Bwana aliyewaweka Musa na Haruni, ndiye yeye aliyewatoa baba zenu kutoka nchi ya Misri. Basi sasa simameni ili niwahutubie mbele za Bwana kwa kutaja matendo yote ya haki ya Bwana aliyowatendea ninyi na baba zenu. Bwana Yesu asifiwe. Hii hotuba ya Samueli nilipoifuatilia niligundua kuna vitu vya kujifunza katika ile hotuba. Kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza ambacho niliona ni kwamba wakati anawahutubia Samueli aliwapa nafasi watu au taifa la Israeli wayatathmini maisha yake. Maana amekuwa nao tangu akiwa kijana mpaka sasa ni mwenye mvi, ni mzee. Akawapa nafasi wayatathmini maisha yake katika kipindi chake chote cha uongozi. Je, kuna mahali popote wanapomshuhudia uovu? Alianza kuwauliza, nilichukua ng'ombe wa mtu, nilichukua kondoo wa mtu, nilifanya hivi, je, nilipokea rushwa, nilifanya. Kwa hiyo yani lilikuwa ni taifa zima la Israeli limekaa hapo. Lakini tunachokiona, taifa zima hakuna aliyemshuhudia uovu. Hawakuweza kumshuhudia uovu. Na yeye akawaambia, Bwana awe shahidi juu yenu, mseme ukweli. Lakini hayupo, hakupatikana ambaye alishuhudia kwamba kuna uovu aliouona, alioufahamu juu ya Samueli. Ni kwamba ni kweli amewaamua kwa haki, amekuwa katikati yao kwa haki, amewafundisha inavyopasa. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anakwenda sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasema, hebu na sisi tujiulize, hivi sisi tu kwenye kale tu kaeneo unakoishi kale, au kwenye eneo lako la biashara lile, au pale chuoni kwako pale, au pale kazini kwako pale, watu wakiwasimamisha wakasema mnasemaje juu ya huyu mtu, watakushuhudiaje? Tunapaswa kujiuliza na kujitathmini. Watu wakipewa nafasi, yani hao wachache tu, hatusemi kwamba Mbeya yote, wale wachache tu wakipewa nafasi wa kutathmini, tutapata maneno ya namna gani? Na mimi mengine unayajua namna unavyoishi na majirani, unayajua namna unavyoishi na watu wenzako ofisini, unafahamu namna unavyoishi na wanachuo wenzako, unafahamu. Na yamkini unajua kwenye jinsi ambavyo uko kwenye makundi mabaya. Mpaka na watu wengine yamkini watu wengine wanaweza kusema, hivi kwani huyu naye ameokoka? Sisi hatukujua kama ameokoka. Kwa mtu akisema hivyo kuna haja ya kukutathmini. Maana yake ameshatoa picha kwamba huyu ni mwenzetu tu, unaona. Kwa hiyo hebu Mungu atusaidie kupitia Roho Mtakatifu. Wakati mwingine tuwe tunakaa tunatulia, halafu Roho Mtakatifu anatutathmini, sawa eh? Pale ambapo Roho Mtakatifu anaendelea kutuelekeza kwamba bado hatujafanya vema, tuchukue nafasi ya kutengeneza. Tutengeneze ili kwamba tuwe na maisha yasiyo na lawama. Ni kweli wapo watu wengine watakuchukia tu kwa sababu ya wokovu. Au huwezi kuwakatalia. Hata Yesu alisema kwa sababu ya yeye ulimwengu utatuchukia. Yaani wanaokuchukia kwa ajili ya Yesu, hiyo ruksa. Lakini wale wanaosema vibaya kwa habari ya tabia mbaya na mwenendo wako mbaya, mtu wa Mungu, hapo chukua nafasi ya kutengeneza. Vinginevyo hicho kitakuwa ni kizuizi cha kumuona Bwana. Tunamuona Samueli ni kielelezo kizuri, hakushuhudiwa uovu. Na sisi tusiwe watu wa kuwa tunashuhudiwa uovu kwenye maisha yetu. Amina. Lakini kitu cha pili ambacho tunaona Samueli alikifanya, aliwakumbusha Israeli kwa habari ya wema wa Mungu kwao. Aliwakumbusha.
Kwa habari ya wema wa Mungu kwao. Aliwakumbusha jinsi ambavyo walipokuwa wako kule Misri, wakiwa utumwani, wanapata shida, Mungu aliwapelekea Musa na Haruni kule. Alikisikia kilio chao, akawapelekea Musa na Haruni. Lakini aliwakumbusha jinsi ambavyo aliwainulia waamuzi kadha wa kadha kwa ajili ya kuwa viongozi wao, kwa ajili ya kwenda kuwapigania kwenye vita walizokuwa wanakuwa nazo. Na hasa kwa sababu walikuwa wameasi, kwa hiyo Mungu aliruhusu wakawa wanaonewa na mataifa ya kigeni. Lakini bado Mungu kwa sababu ya wingi wa huruma bado alikuwa anawatumia waamuzi ambao walikuwepo kwa ajili ya kuwasaidia ili kuweza kutoka katika hayo mazingira. Mungu hakuwaacha kabisa. Kwa hiyo Samueli hapa anawaambia, tumesoma ile mstari wa 6 mpaka wa 11 ameeleza. Lakini tukiendelea pale mstari wa 8 anasema, Yakobo alipokuwa ameingia Misri na baba zenu walipomlilia Bwana, ndipo Bwana aliwapelekea Musa na Haruni, nao wakawatoa baba zenu kutoka Misri, wakawakalisha mahali hapa. Lakini wakamsahau Bwana Mungu wao, naye akawauza na kuwatia katika mikono ya Sisera jemedari wa jeshi la Hazori, na katika mikono ya Wafilisti, na katika mikono ya mfalme wa Moabu. Nao wakapigana nao. Nao wakamlilia Bwana wakasema, tumefanya dhambi kwa kuwa tumemwacha Bwana na kuwatumikia Mabaali na Maashtorethi. Lakini sasa utuokoe na mikono ya adui zetu, nasi tutakutumikia wewe. Bwana akawatuma Yerubaali. Yerubaali ndio Gideoni. Bwana akawatuma Yerubaali na Baraka na Yefta na Samueli, akawaokoa ninyi na mikono ya adui zenu pande zote, nanyi mkakaa salama. Unaona eh? Aliwakumbusha akasema, pamoja na kwamba mmemkataa Mungu, mimi ngoja niwakumbushe, kuna mambo hamyakumbuki. Mlikuwa mnamkorofisha Mungu, mnamtenda dhambi, sawa, anaruhusu, mnachukua kichapo, lakini mnapolia Mungu alikuwa anawahurumia, Mungu alikuwa anawasikia na anawainulia watu. Kwa hiyo lazima myatafakari haya, lazima mtafakari wema wa Bwana. Kwa hiyo na sisi kama kanisa la Mungu, unapopita mahali popote katika changamoto yoyote ambayo yamkini wakati mwingine inakupelekea unataka kukengeuka, unataka kumwasi Bwana, hebu tafakari mema ya Bwana aliyokufanyia. Tangu umeokoka, ni mema mangapi amekufanyia? Mungu amekuwa mwema mno sana. Sana, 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 sana. Kwa hiyo changamoto unayoipitia isikufanye kuweza kusikiliza sauti ya adui na hatimaye ukakengeuka ukamwacha Bwana. Usiisikilize. Yaani ushawishi ni mwingi hapa chini ya jua. Ushawishi ni mwingi wa kutufanya tuondoke twende kinyume na mapenzi ya Bwana. Lakini hebu kaa tafakari jinsi Mungu anavyokupenda, jinsi ambavyo amekuwa anafanya mema mengi kwa ajili yako. Hebu hayo yawe sababu ya kusema hapana, mimi nitang'ang'ana na huyu Mungu. Nitaendelea kukaa na huyu Mungu. Nitaendelea kumpenda huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnamkumbuka Ayubu? Ayubu mke wake alimwambia mkufuru Mungu ili afe, lakini unaona alikubali kukufuru? Hakukubali. Sasa sisi tunapitia tunayoyapitia waga hata hayamfikii Ayubu. Hayamfikii. Lakini tunakubali kukengeuka. Na wengine wanatudanganya kwamba wewe fanya tu hivi alafu baadaye utarudi kutubu. Ninyi, Mungu ni Mungu. Mungu sio mwanadamu. Tusikubali shawishi kama hizo. Tumeelewana kanisa la Mungu? Tusikubali shawishi kama hizo. Wadada mnanisikia? Usijipeleke tu kwa mwanamume kwamba utatubu. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Kaa mngoje Bwana. Kaa mngoje Bwana. Watu wa Mungu, mko kwenye biashara, mko maofisini, usishawishike kuchukua hela isivyo halali. Eti kwamba tu uweze kusolve changamoto ulionayo, alafu baadaye nitakuja kutubu. Usifanye hivyo. Hizo ni tabia za wana wa ulimwengu, sio za watu walio na Mungu. Usifanye hivyo. Mlilie Mungu, mweleze Mungu shida yako. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu aliyekuvusha katika mengi, hata katika hilo atakuvusha. Hata katika hilo atakuvusha.
Wapo wengine wanapokuwa kwenye changamoto za ugonjwa, wanakuwepo watu wanaowashawishi, yupo mganga fulani, nenda bwana, mbona walokole wengi wanaenda, nenda kapate msaada huko upone, uwe na afya, utarudi, tutamrudia Mungu wako. Usiyasikilize hayo mashauri, ni mashauri yanayotoka kwa shetani. Kumbuka wema wa Mungu. Ni mangapi Mungu amekuvusha? Amekuvusha mengi mno. Hata hilo unalolipitia ni mwaminifu, atakuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini tunaona kitu cha tatu. Samueli aliendelea kuwashauri hawa watu kumcha Bwana, pamoja na kwamba walishachagua wao kuwa na mfalme, lakini aliendelea kuwashauri kumcha Bwana. Ule mstari wa 15, wa 14, pale pale sura ya 12. Kama mkimcha Bwana na kumtumikia na kuisikia sauti yake, msiiasi amri ya Bwana tena, kama ninyi na mfalme atakayewatawala mkimtafuta Bwana Mungu wenu vema, mkimtafuta Bwana Mungu wenu vema. Bali msiposikia sauti ya Bwana, mkiiasi sauti ya Bwana, ndipo mkono wa Bwana utakuwa juu yenu kama ulivyokuwa juu ya baba zenu. Tunaona kwamba aliwaelekeza akawaambia, jamani, ndiyo mko na mfalme wenu, pamoja na huyu mfalme mkiamua kumgeukia Mungu, mkamwishia, mkamcha, mkamtumikia, mtajipatia kibali kwa Bwana. Lakini mkimwasi ni ole kwenu. Naomba twende waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Lakini pia twende Mithali 28. Mithali 28 mstari wa 13. Mithali 28. Mithali 28 mstari wa 13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo hapa ni mashauri ya kimungu ya kwamba yamkini kuna mahali ulishakengeuka tayari. Mungu anasema tukiziungama dhambi, yeye ni mwaminifu. Usikubali kuendelea kukaa katika dhambi. Usikubali kukaa kwenye dhambi. Kama ukigundua kuna mahali ulikwenda sivyo, hebu rudi kwa Bwana Yesu, ungama. Biblia inasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini ukiziungama, Mungu ni mwenye rehema. Kwa hiyo bora uchague kuungama urudi kwa Bwana kuliko ukae pale kwamba oh, sasa nilishakosea, oh, sasa itakuwaje? Usichague kufa dhambini. Hapana. Ili neno limekuja kwa ajili yako kwamba Mungu ni mwingi wa rehema, anarehemu, anasamehe. Tunaporudi kwa moyo, yeye ni mwingi wa rehema, atakusikia, atakusamehe na utakuwa na nafasi ile ile kama mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu tukayasikia mashauri haya ya neno la Mungu kwamba turudi tukafanye toba. Kwa hiyo baada ya hiyo hotuba tunaona kwamba sasa Samueli alimwachia Sauli, aliendelea kufanya kazi kama mfalme. Lakini kiukweli kama ambavyo ilikuwa imekwisha kutabiriwa, Sauli ilifika mahali akaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sauli hakulitii neno la Mungu. Ukisoma kwenye ile Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 9 mpaka wa 14, Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 9 mpaka wa 14, utaona ni mahali ambapo Sauli alichukua nafasi ya kwenda kutoa dhabihu. Hiyo haikuwa kazi yake yeye kama mfalme. Hiyo ilikuwa ni kazi ya kuhani. Yeye aliwekwa tu kuwa mfalme, lakini sio kuwa kuhani. Kwa hiyo hapa akachukua nafasi ya kwenda kutoa zile sadaka za kuteketezwa, akawa amekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini ukija katika ile Samueli wa kwanza sura ya 15 Yote ukiisoma utaona jinsi ambavyo Sauli hakutii maelekezo ya Bwana. Wakati Bwana alipokuwa amemwambia aende akapigane, akishapigana kule ahakikishe anaua watu wote na mifugo na nini. Lakini tunaona kwamba yeye alimuhifadhi mfalme, akahifadhi na baadhi ya mifugo iliyo minono. Kwa hiyo akaendelea kufanya mambo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo matokeo yake yakawa, twende ile sura ya 15. Sura ya 15 mstari wa 26 ya Samueli wa kwanza. Sura ya 15 mstari wa 26. Samueli akasema, sintarudi pamoja nawe kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Tunaona kwa sababu ya kutokutii kwa Sauli, kwa sababu ya kutokwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, ilifika mahali Mungu akawa amemkataa. Sasa tunachokiona hapa ni Samueli kuanza kumlilia Sauli. Unaweza ukaiona roho iliyokuwemo ndani ya Samueli. Baada ya Samueli kuona kwamba Mungu amemkataa Sauli, Samueli alianza kulia, anamlilia, anamlilia, yani kwenye maombi analia kusihi rehema ya Mungu kwamba Mungu mkumbuke huyu mtu. Akawa analia kwa ajili yake kwa sababu tu Bwana amemkataa. Lakini tunaona tukienda ule mstari wa 34 katika hiyo sura ya 15, na baada ya hayo Samueli akaenda zake kule Rama, naye Sauli akakwea kwenda nyumbani kwake huko Gibea ya Sauli. Wala Samueli hakuenda tena kuonana na Sauli hata siku ya kufa kwake. Lakini Samueli alikuwa akimlilia Sauli. Naye Bwana akagaili ya kuwa amemtawaza Sauli awe mfalme juu ya Israeli. Sura ya 16 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Kwa hiyo Mungu hatimaye aliamua kusema na Samueli kwamba kwa nini unaendelea kumlilia huyu mtu? Utaendelea kumlilia hata lini? Mimi nimeshamkataa huyu mtu. Ondoka, nenda kampake mafuta mtoto wa Yese, ambapo sasa alikuwa ni Daudi. Tunajifunza nini kwa huyu mtu wa Mungu? Tunajifunza kwa habari ya kuwa na hali ya uchungu na kutafuta kuendelea kuwaombea rehema wale wenzetu ambao tunawaona wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usishangilie, usifurahie unapoona mpendwa mwenzako ana maisha yasiyokuwa yenyewe, alafu kaanza kusema tulijua tu kwa namna alivyokuwa anaendelea, tulijua wokovu hataweza, maisha ya wokovu asingeliyaweza, kwa namna alivyokuwa anafanya kazini kule, alivyokuwa yani anaenda njia ambazo sio zenyewe, tulijua tu lazima wamfukuze, tulijua. Hapana, usisimame upande wa adui, sawa eh? Usifurahie anguko la ndugu yako, lakini hebu ingia mahali pa kujisikia vibaya kwa ajili yake, alafu nenda kalie ukiomba neema ya Mungu kwamba Mungu amjalie neema ya kuweza kurudi, yamkini akapata rehema kwa Bwana. Mwombee rehema, mwambie Bwana Yesu, hebu ninaomba mkumbuke huyu mtu, mrehemu Bwana, mrehemu Bwana. Sema naye, endelea kumwombea, yamkini akafika mahali pa kuzingatia kama alivyofanya yule mwana mpotevu, akarudi tena kwa Baba, halafu ukawa umempata rafiki yako, tukaendelea tena na safari ya kwenda mbinguni. Kwani wewe unafurahia wenzako wabaki halafu wewe peke yako uende mbinguni? Hapana. Kwa hiyo kumbe basi tukiona wenzetu wamekosea, ebu tuendelee kumsihi Bwana, tuendelee kumlilia Mungu, kuwaombea rehema. Na unapopata nafasi ya kusema naye, sema naye kwa upendo, kumwonyesha upendo wa Mungu, ya kwamba bado Mungu anakupenda, bado Mungu ni mwingi wa rehema. Ebu mpe nafasi tena Mungu, rudi kwa Mungu. Haijalishi umekwenda mbali kiwango gani, lakini bado Mungu ana rehemu. Haijalishi umefanya kosa gani, lakini bado damu ya Yesu inasafisha, bado damu ya Yesu inatakasa. Kuna watu wengine kweli ukiongea nao unakuta amejikatia tamaa, anasema mimi kwa yale niliyoyafanya Mungu hawezi kunisamehe, Mungu hawezi kunirehemu. Lakini endelea kumwambia jinsi Mungu alivyowarehema.
Jinsi ambavyo damu yake ina uwezo wa kutakasa kila aina ya dhambi. Ukisoma kwenye Isaya imesema dhambi zenu hata zingelikuwa nyekundu namna gani, kama bendera, kama nini, inaweza ikasafisha. Endelea kusema naye huku ukiendelea kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, wapo wengine ni kweli wanang'ang'ana mpaka wanafia dhambini. Nakumbuka kuna mama mmoja, kwa kweli nilijitahidi kumfuatilia. Unaenda unaongea naye leo, anasema hivi kweli Mungu anaweza akanisamehe? Unamwambia Mungu anaweza. Anaweza. Hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kusamehe. Kweli eh? Kweli eh? Ukirudi kesho, sasa mimi Mungu hawezi kunisamehe. Unaambia funguka basi niambie ni kitu gani hicho ambacho unaona Mungu hawezi kukusamehe? Ni nini hicho? Unaongea naye unaongea, lakini kweli mwisho wa siku alikuja kufia dhambini. Wapo wachache wa namna hiyo. Lakini wapo wengine kadri utakavyoendelea kusema naye na kuomba naye, wanafika mahali pa kuona kwamba kweli wanahitaji kurudi kwa Mungu, na Mungu anawapokea na Mungu anawasamehe. Kwa hiyo hebu tuwe watu wa kuwalilia wenzetu tunapoona kwamba wameenda wameharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende tukasome katika kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 18. Ezekieli 18 tutasoma mstari wa 21 mpaka wa 23. Ezekieli 18 ule mstari wa 21 mpaka wa 23. Neno la Mungu linasema, lakini mtu mbaya akigaili na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hata kufa. Dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo. Katika haki yake aliyoitenda ataishi. Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Mungu. Si afadhali kwamba agaili na kuiacha njia yake akaishi? Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu wetu hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Lakini twende katika Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro sura ya 3 ule mstari wa 9. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 9. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Kwa hiyo Mungu wetu anaendelea kuvuta, kuvuta, kutusubiria. Yaani ile kuja kwake kuna tangu wengine tangu umezaliwa umesikia kwamba Yesu karibu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza mbona anachelewa, mbona anachelewa? Lakini anavumilia ili kwamba yamkini na yule atafikia toba, yamkini na yule atanirudia, yamkini na yule, kwa sababu hapendi kuona watu wanakufa dhambini. Hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Kwa hiyo kwa sababu Mungu hafurahii kifo cha mwenye dhambi, na sisi pia basi, kwa sababu lile pendo la Mungu limemiminwa ndani mwetu, tusiwe watu wa kufurahia vifo vya wenye dhambi, lakini tuwaombee kwa Mungu rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona mtumishi wa Mungu Samueli alikwenda akampaka mafuta Daudi aliyekuwa amekusudiwa na Mungu. Na hatimaye baada ya kuwa amekwisha kumpaka mafuta, kwa hiyo hatuone utendaji kazi sana wa Samueli, tunakuja kuona tu sasa katika ile sura ya 25 mtumishi wa Mungu anamaliza, anaondoka. Samueli wa kwanza ile sura ya 25. Samueli wa kwanza sura ya 25. Akafa Samueli, nao Israeli wote wakakusanyika, wakamwomboleza, wakamzika nyumbani kwake huko Rama. Imerudiwa tena pale kwenye sura ya 28 mstari wa 3. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote wakakusanyika, wamemwomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Kwa hiyo tunaona kwamba mwisho wa maisha ya Samueli ulikuwa ni mzuri. Samueli alimaliza vema. Wewe na mimi tunamalizaje? Wewe na mimi tunamalizaje?
Ndiyo, tunamshukuru Mungu ametuokoa, lakini ni muhimu tuendelee kung'ang'ana, tuendelee katika hali ya kumpenda Mungu, katika hali ya kumhofu Mungu, katika hali ya kumcha Mungu, ili kwamba hata unapofika wakati wetu wa kuondoka duniani tumalize pamoja na Bwana, ili kwamba Bwana Yesu awe ndiwe mwenyeji wetu wa kutukaribisha na hatimaye kutupongeza kwa yale ambayo tuliyafanya duniani na tukastahili kupokea zile tuzo na thawabu alizoziandaa. Mtu wa Mungu, hebu vipige vile vita vizuri. Kama Paulo alisema, nimepiga vile vita vizuri vya imani, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Akasema anangoja tu kwenda kupewa taji pamoja na watu wengine ambao wanampenda Bwana Yesu.
Hebu na wewe vipige vita vile vizuri vya imani. Haijalishi ni mazingira gani unapita. Yuko Roho Mtakatifu kwa ajili ya kukusaidia. Yupo Roho Mtakatifu kwa ajili ya kukutia nguvu. Roho Mtakatifu aliyewawezesha wale wengine wakamaliza vyema, pamoja na kwamba wengine waliuawa kwa sababu ya kuitetea imani, lakini hawakuikana imani. Hebu wewe simama. Hiyo changamoto kidogo ulionayo isikufanye ukamwacha Yesu ukamaliza vibaya. Utasema nini utakaposimamishwa na wale waliokatwa vichwa? Utasema nini? Kwamba ni nini hicho wewe kilikufanya mpaka ufike mahali pa kumkana Yesu? Nashukuriwe Mungu, tuko kwenye nchi ambayo uhuru wa kuabudu upo, sio kama nchi za Kiarabu. Watu wa Mungu, tuendelee kumpenda Mungu, tumhofu Mungu, tumche Mungu, tuishi maisha yanayompendeza Mungu mpaka mwisho wa safari yetu, tutakapomaliza, tutakapokuwa tunalala, au kama si kulala, basi itakapokuwa inapigwa ile parapanda, kanisa linachukuliwa, na sisi tuwe miongoni mwa watu watakaokuwa wakichukuliwa wanakwenda kumlaki Kristo mawinguni. Bwana Yesu akubariki.